Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi huko Ethiopia, Rais Ruto alieleza kuwa Kenya iko tayari kununua umeme zaidi kutoka GERD, akisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa usalama na nishati na mshikamano wa kikanda. Alisema kuwa ushirikiano huu utanufaisha si Kenya na Ethiopia pekee, bali pia nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Mwenye anakuahidi hiyo ni poison, kwa sababu Kenya ameahidi watu hajafanyia watu wenye yaahidi wakati aliingia. Kwa mfano, pesa yangu inanikata so 8 kila mwezi wa mwezi. Hiyo so 8 inaenda wapi? Na ni kazi ya nimefanyia kazi hiyo pesa. So nitaweza kukuambia ni mzuri, lakini kwangu ataweza kukuahidi na isikuje.
Kenya tayari ina mkataba wa miaka 22 wa kununua umeme kutoka Ethiopia, na kwa sasa inaagiza megawati 200. Kulingana na mipango iliyopo, kiwango hicho kinatarajiwa kuongezwa hadi megawati 400 katika muda mfupi ujao. Hii itasaidia kupunguza utegemezi wa vyanzo vya nishati vya gharama kubwa na visivyo rafiki kwa mazingira.
I don't think it's a good idea because pia sisi we can generate our own electricity. Si ati ni lazima uende electricity from other countries. Juu sasa if you are doing something like that, it means that you are reducing employment opportunities. Juu sasa hapo hautusaidii, unasaidia another country in terms of employment. Juu sasa if he will do that to our country, at least hata increase dams, angekuwa amecreate job opportunities for the youth. Yeah. So I don't think it's a good idea that what he is doing. Alafu in terms of electricity, recently since this regime imeingia kwa power, like we've been having so much blackouts. Hata sijui, we don't know what's going on. Time ya Uhuru, time ya the other presidents, hakukuwa na stuff ati blackout unasikia imeenda for almost 2 hours. Like we don't know what's going on. Alafu sasa ndo unasikia ameendea nini Ethiopia, like si ati anajaribu kusolve issues hapa, like he's just trying to do his own things the way he likes. Yeah, that's all I can say.
Rais Ruto pia alijitolea kuwa mpatanishi katika mzozo wa maji ya Mto Nile unaohusisha Ethiopia, Misri na Sudan. Alisema kuwa ushirikiano wa kiuchumi kupitia nishati unaweza kuwa njia ya kuleta utulivu wa kisiasa katika ukanda huo. Kwa sasa umeme katika Ethiopia unakadiriwa kuchangia kati ya asilimia 10 hadi 11 ya matumizi ya kitaifa ya umeme nchini Kenya. Kuongezeka kwa usambazaji huu kunatarajiwa kusaidia sekta ya viwanda, kupunguza gharama ya nishati na kuondoa hitaji la mgao wa umeme.
Kwa sababu the country Egypt wanategemea River Nile as a source of water for them. So they are saying if Ethiopia goes on with that idea ya kutumia hiyo dam, they are going to raise diplomatic tensions between those two countries. And when it happens that there comes even war between those two countries, Kenya will be left out in the dark. Kwa sababu sasa Egypt wanaweza amua kutumia jeshi to make sure that dam does not work. So for me, it's not a good idea at all. So because Kenya, it should have, yeah, it has its own capacity to generate its own electricity for its own citizens.
Kupitia hatua hii, Kenya inaendelea kujijenga kama kiongozi wa kanda katika matumizi ya nishati safi na endelevu. Huku bwawa la GERD likianza kazi kikamilifu, Afrika Mashariki isimamie nishati na ushirikiano wa kikanda. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, jina langu ni Mwende Musembi.